Muislamu anaweza kuwekeza vipi hasa katika soko la hisa?
Katika soko la hisa kuna mbinu ambayo kwanza kabisa nizungumzie hili soko la hisa ni kitu gani? Soko la hisa ni kama vile ile Nairobi Stock Exchange. Yaani makampuni yamejisajili pale kwenye ile stock exchange ili kuweza kuuza na kununua zile hisa zao. Sasa Muislamu anaingia vipi pale ili akae mbali na nini? Na riba. Katika utaalamu huu wa Islamic finance kumewekwa vigezo fulani fulani ambavyo vitamjulisha yule mwekezaji kwamba kampuni hii ama hisa hii kwa sasa hivi iko sawa kuwekeza kwa sababu inafuata misingi ya Kiislamu. Na iko katika tuseme level mbili. Level ya kwanza ni ile kampuni yenyewe haswa inashiriki katika biashara gani? Ni biashara gani ambayo inashiriki? Je, ni biashara ambayo inaambatana na misingi ya kisheria? Ni halali hii biashara? Kwa hivyo hapo hapo moja kwa moja kampuni za pombe, kampuni za kamare, kampuni za yani kampuni ambazo ziko na nini? Tashwishi katika ile activity yake. Hilo la kwanza. Hiyo ndio ni kigezo cha kwanza ambacho lazima kiangaliwe. Kigezo cha pili ni katika yale mahesabu yake, zile financials za ile kampuni ambayo mtu anataka kununua hisa zake. Kuna vigezo kadha wa kadha ambavyo vinahitajika. Kubwa katika hilo ni kwamba bwana, kile kiwango, maanake kuna kampuni zingine ambazo kweli zinafanya kazi ya nini? Zinafanya kazi ambayo ni halali. Kama kampuni za kutengeneza nini? Za kutengeneza unga, kampuni za kutengeneza vyakula mbalimbali, kampuni za kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo havina uharamu ndani yake. Lakini utakuta kwamba mule mule kuna vipengele ambavyo ni vya haramu ambavyo vinafanya nini? Vinaingia. Sasa mashekhe wanasema kwamba bwana, ikiwa utaekeza katika hisa ya kampuni kama hiyo, uwe na uhakika kwamba kile kilichoingia mule hakizidi 5%. Sawa? Hakizidi 5%. Yaani kuna ule uharamu ambao umeingia pale. Kwa sababu kama tulivyosema, uchumi wetu wote uko based kwa nini? Kwa mambo ya riba. Unaona? Na uharamu. Unaona? Sasa inahitajika kwamba kuweko na mahesabu na kudadisi. Je, ni kiwango gani cha mapato ambacho kimeingia katika hii kampuni ambacho ni cha haramu? Alafu pili, je, ni asilimia ngapi ya haya mapato? Sasa mashekhe wametuelekeza kwamba bwana isipite 5, 5%. Na yule ambaye atakayepata faida kutoka kwenye hii kampuni kama hii ajue kwamba 5% ya pato lake lazima lipeanwe kama sadaka. Yaani lisiwe ni pato ambalo yeye atalitumia kama pato lake. Kwa sababu kashaambiwa kwamba bwana kuna hiki ambacho kilichoingia kwa bahati mbaya ama kitu kama hicho, lazima kifanywe nini? Kipeanwe. Unaona? Lazima kipeanwe. Level nyingine nafikiri hizo level mbili ndio kuu. Lakini sasa kuna mashirika ambayo yanafanya nini? Yanafanya huo udadisi. Kwamba bwana pale kama sasa kuna hiyo soko letu la hisa la Nairobi. Kuna makampuni ambayo yanasimama kufanya kazi kama hiyo. Yanaangalia hivyo vigezo viwili, alafu baada ya kila miezi mitatu inatoa zile hisa ambazo ziko nini? Ziko na uhalali, ziko na usheria compliance kulingana na hivi vigezo. Kwa hivyo ni mashirika ambayo yapo na pia kuna juhudi za kuwashinikiza wale wasimamizi wa soko la hisa la Nairobi kuwa na mfumo kama huu wa Kiislamu, kuwa na mfumo kama huu wa Kiislamu, bali kuwe na listi haswa, bwana, haya ndo mashirika katika muda huu yanafanya nini, yanapeleka shughuli zao kulingana na sheria, na mko sawa kufanya nini, kuwekeza huko.